Jago TV.
Katika siku ya leo nitakuletea simulizi ya mwanadada ambaye ameshawahi kuwa na sifa za kipekee hasa kutokana na uzuri aliyokuwa nao katika taifa la Ufaransa. Si mwingine bali ni Maria Antoinette. Mimi ni Emmanuel Safisha wa The Story Point hapa Jago TV. Utakuwa nami katika simulizi hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Maria Antoinette alizaliwa Novemba 2 mwaka 1755 katika taifa la Austria. Alikuwa ni mtoto miongoni mwa watoto 16 wa Malkia Maria Theresa wa Austria. Maria Antoinette alitokea kupendwa sana na familia yake kutokana na uzuri aliyekuwa nao. Hii ilifanya kupewa kipaumbele na kuonekana mtoto ambaye anavutia zaidi katika ufalme wa Austria kwa kipindi hiko. Maria Antoinette alifanikiwa kuolewa na mfalme wa Ufaransa pindi tu alipofikisha umri wa miaka 14, naye huyu alijulikana kwa jina la Louis wa 16. Ndiye malkia aliyeshika rekodi kwa uzuri na kufanya matumizi makubwa ambayo hajawahi kutokea katika kipindi hicho. Mfalme wa Ufaransa kwa kipindi hicho aliyeitwa Louis wa 16 alitokea kumpenda msichana huyu kutoka katika taifa la Austria, kisha kuchukua uamuzi wa kutaka kumwoa. Ilipofika mwaka 1770 alifanikiwa kumuoa binti huyo alikuwa na umri wa miaka 14 tu, ambapo katika mataifa mengine kama Tanzania tungesema kuwa kanuni haziruhusu kufanya hivyo, lakini kutokana na uzuri na muonekano alikuwa nao Maria Antoinette ulimfanya King Louis wa 16 kushindwa na kukosa hali na kuamua kumuoa kisha kumfanya kuwa malkia wa taifa la Ufaransa. Akathibitishwa kuwa mfalme wa Ufaransa na Marie Antoinette akawa malkia mnamo mwaka huo baada ya kufunga ndoa yao. Na tukio hilo liliwafanya watu wengi wa Ufaransa kuingiwa na chuki, kwani hawakupenda kuwa mfalme wa Ufaransa akaoe mwanamke kutoka katika taifa la Austria, kwani mataifa haya mawili yalikuwa maadui hadi mwaka 1756. Tena wengi waliona kuwa Austria ilikuwa sababu ya Ufaransa kushindwa katika vita ya miaka 7 iliyopigana katika taifa hilo. Malkia Maria Antoinette aliweza kufanya ufujaji wa mali kwa kutumia pesa nyingi kujifanyia starehe, kwa kuwa King Louis wa 16 alimpenda sana, basi ilikuwa ni ngumu kumziwia malkia katika matumizi ya pesa. Tena ilimpelekea King Louis wa 16 kugombana na bunge la kipindi hicho, kwa kuwa alitaka baadhi ya kiasi cha fedha nyingi ili kuweza kujifanyia starehe yeye pamoja na mke wake. Hii ikapelekea hali mbaya ya uchumi katika taifa la Ufaransa. Maria Antoinette akapata kila kitu alichokitaka katika maisha yake. Watu wa Ufaransa wakashusha lawama kubwa kwa utawala wa mfalme Louis wa 16 na mkewe Maria Antoinette, wakiona kuwa ni unyonyaji na ukandamizaji mkubwa uliofanyika kwa kipindi hicho. Njaa na mateso ikawa tele katika taifa la Ufaransa. Hapo tena King Louis wa 16 akaingia kwenye mgogoro na kushiriki katika mipango ya familia ya kifalme kutaka kutoroka Parisi mnamo mwaka 1791. Tena ikapelekea watu wengi kufikiria kwamba familia ya kifalme haswa Maria Antoinette walikuwa wakipanga njama dhidi ya mapinduzi na kushirikiana na serikali za kigeni ili kuipindua serikali iliyochaguliwa wakati huo. Mashaka makubwa, mwishowe raia pamoja na watu wengine wakaazimia Kuuawa au kutoweka kwa uongozi huu, hasa Maria Antoinette pamoja na mumewe King Louis wa 16. Mnamo mwaka 1792 basi wakatiwa nguvuni na raia waliokuwa na hasira kali. Hii ni kutokana na kushindwa kuendesha utawala waliokuwa nao. Kisha maamuzi yaliyotolewa kwamba wauawe hadharani kutokana na aibu kubwa waliopelekea katika taifa hilo. Basi mnamo mwaka 1793 Maria Antoinette aliuawa hadharani kwa kukata kichwa kisha kukioneshwa kwa watu wa taifa hilo. Ilikuwa kama kawaida kitendo hiki kufanyika, wakiamini kuwa kwamba njama nyingi zilifanyika kutoka upande wa pili wa uongozi katika taifa la Austria. Lakini pia King Louis wa 16, shinikizo kubwa likaja kwake kuwa yeye alikuwa akimpa kichwa au hamasa Malkia Maria Antoinette kuyatenda yote aliyotenda. Baada ya miezi 9 baadaye, kisha akauawa na hata isijulikane chanzo chake. Hapo tena ikawa mwisho wa habari za Maria Antoinette. Tena miaka michache mbele ndipo utawala wa Ufaransa ukabadilika baada ya kuvunjwa kwa mfumo wa kifalme katika taifa hilo, ukiaminika kuwa ni unyonyaji na ukandamizaji mkubwa unaotendeka kwa raia wa mataifa hayo. Jina langu ni Emmanuel Safisha. Ulikuwa nami katika simulizi hii. Tunapatikana katika mitandao ya kijamii kama Facebook na Instagram kama Emmanuel Safisha, lakini pia katika Instagram as amsafisha99. Asante na endelea kuwa nasi katika kipindi hiki cha The Story Point hapa Jago TV.